Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba utawala wa Donald Trump umeweka takribani maofisa 60 wakuu wa kazi katika Shirika la Maendeleo ya Kimataifa la Marekani USAID kwa likizo ya utawala kwa madai ya kukandamiza upinzani kuhusu mabadiliko makubwa ya sera za misaada ya kigeni za Marekani, kulingana na waraka wa ndani. Hatua hiyo inafuatia agizo kuu la Rais Donald Trump la kuanzisha kusitishwa kwa siku 90 kwa misaada mingi ya kigeni ili kufanya mapitio ya kina ya matumizi. Waraka wa ndani kutoka kwa uongozi mpya wa USAID uliopatikana na Reuters na AP siku ya Jumatatu, hatua fulani za wakala zinaonekana kuwa iliyoundwa kukwepa maagizo ya utendaji ya urais na mamlaka kutoka kwa watu wa Marekani. Kutokana na hayo, tumeweka idadi ya wafanyakazi wa USAID kwenye likizo ya utawala wakiwa na malipo kamili na marupurupu hadi ilani nyingine wakati tunakamilisha uchambuzi wetu wa hatua hizi, kaimu msaidizi wa USAID Johnson Gray aliandika katika risala hiyo. Wakosoaji ndani ya shirika hilo waliotajwa na Reuters walielezea anga katika USAID kama athari kubwa ya kutuliza na kupendekeza kuwa hatua hiyo inalenga kuwanyamazisha wanaotafuta msamaha kwa kile wanachokiona kuwa programu muhimu. Kulingana na Financial Times, wanadiplomasia kadhaa wa Marekani wameomba msamaha kwa madai ya miradi muhimu inayohusiana na Ukraine. Kusitishwa kwa siku 90 kwa misaada ya kigeni kumesababisha kusitishwa kwa programu na kuachishwa kazi kwa wafanyakazi ulimwenguni. Katibu wa jimbo Marco Rubio ameondoa programu za dharura za chakula na msaada wa kijeshi kwa Israeli na Misri kutokana na kufungia. Marekani kama mfadhili mkuu zaidi duniani alitoa takribani dola bilioni 72 katika aina mbalimbali za usaidizi kwa serikali za kigeni na taasisi za kimataifa katika mwaka wa fedha wa 2023. Washington inachangia zaidi ya asilimia 42 ya misaada yote inayofuatiliwa na Umoja wa Mataifa. Licha ya uhakikisho wa Rubio kwamba misaada muhimu ya kuokoa maisha haitaathiriwa, Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa wakimbizi Filippo Grandi alitangaza kupunguzwa kwa matumizi kuepukika na kufungia kazi. Rais Trump na wafuasi wake wanashikilia kuwa hatua hizi zinatimiza ahadi yake ya kampeni ya kupunguza urasimu na ubadhilifu wa serikali. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.